Tumejumuika hapa pamoja siku ya leo kwa ajili ya kupokea magari haya mawili ambayo yamefadhiliwa na ndugu zetu kutoka Umoja wa Ulaya. Na msaada huu ni moja ya jitihada za utekelezaji wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia Tanzania. Kama nchi tumejiwekea malengo kwamba kufikia mwaka 2030 asilimia 75 ya Watanzania hususani wale wanaishi vijijini wao wanatumia nishati safi ya kupikia, na mwaka 2034 lengo hili liweze kufikia asilimia 80. Matumizi ya nishati safi ya kupikia ni ajenda kubwa sana duniani. Ni ajenda kubwa sana duniani kwa sababu ni ajenda ambayo inakusudia katika kuhifadhi mazingira. Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, matumizi ya nishati ambayo si safi ya kupikia yanachangia kwa sehemu kubwa sana, lakini vile vile hata katika afya za watu ambao wanatumia nishati si safi ya kupikia tumeona kwamba wamekuwa wakiathirika kwa muda mrefu. Sasa kama taifa, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumejipanga kuhakikisha kwamba jambo hili tunalitekeleza, na magari haya ni kwa ajili ya kampeni hiyo ambayo itakuwa inakwenda mpaka vijijini. Nisema kwamba yale maeneo ambayo ni magumu kuweza kuyafikia, ndio maana mnaziona hizi gari zimekaa kikazi zaidi. Tuna hakika kwamba zitafika mpaka vijijini. Kwa hiyo kimsingi nitumie nafasi hii kwa niaba ya viongozi wangu, kwa maana naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri Mheshimiwa Judith Kapinga, lakini vile vile katibu mkuu wangu Injinia Felchesmi Mramba, kutoa shukrani nyingi sana kwa niaba ya serikali, lakini vile vile kwa niaba ya Wizara ya Nishati kwa msaada mkubwa sana huu tuliopewa na ndugu zetu wa kutoka Jumuiya ya Ulaya. Nitumie nafasi ya kwamba magari haya yatatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa na si vinginevyo.